Mimi ninaitwa Askofu Bagonza wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Nimeshiriki katika mdahalo wa kuadhimisha miaka 100 tangu kuzaliwa kwa baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa mkoani Kagera, na kila wakati ni fahari kumkumbuka baba huyu ambaye ni tunu kwa taifa letu na kwa kweli zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia. Watu wengi wanapoona hali ya Tanzania ya umoja, ya mshikamano, ya upendo tulio nao, ni rahisi sana kufikiria sababu nyingine. Lakini mimi nafikiri tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya baba wa taifa. Mataifa mengi ambayo hayakubahatika kupata kiongozi mwenye maono, mwenye upendo kwa watu wake na taifa lake, yalipata shida sana katika miaka ya uhuru tangu yalipopata uhuru. Sisi tulibaki ni nchi imara, tulivu, yenye umoja na mshikamano kwa sababu ya maono ya huyu baba ambaye ndiye muasisi wa taifa letu. Kwa hiyo tunazungumzia mtu ambaye alifanikiwa kuunganisha mataifa 129. Nikisema hivyo watu wengine watashtuka, lakini makabila 129 kuyaunganisha yawe taifa moja, yaelewane. Wakati ule labda kutoka kabila moja kwenda jingine ulikuwa unahitaji visa, ulikuwa unahitaji ruhusa maalum kutoka kabila moja kwenda jingine. Makabila mengine yalikuwa yaruhusiwi hata kuoana, lugha tofauti. Sasa ukayaunganisha, ni sawa na kuunganisha mataifa. Bendera 129 ukazifanya ziwe bendera moja na watu wakaelewana. Mtu akatoka kusini akaishi kaskazini, akatoka magharibi akaishi mashariki, akachaguliwa akawa kiongozi wao. Kuna nchi ambazo ukiwa wa kabila nyingine huwezi kuchaguliwa hata kuwa mwenyekiti wa msiba. Sisi hapa tunazungumzia habari ya mtu unatoka kabila jingine unakwenda kabila jingine unachaguliwa kuwa kiongozi, mbunge, waziri na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ninamkumbuka huyu baba kwa kuliunganisha taifa letu na kutupatia uhuru. Jambo la pili ambalo nimeulizwa hapa. Jambo la pili, baba huyu alituletea uhuru, lakini pia akathamini uhuru wa watu. Akathamini uhuru wa watu, akatujengea, Waingereza wanaita social esteem. Esteem ni ile haiba, uhuru wa mtu kujieleza na kujisikia fahari katika taifa lako. Hivi vitu vilianza kupotea potea hapa katikati. Pengine tunapoadhimisha miaka 100 ni vizuri kuvikumbusha kwamba uhuru ni kitu tusichohitaji kujadiliana na mtu yeyote, ni haki yetu. Na bahati nzuri baba wa taifa alishiriki kupigania huo uhuru, tena bila kumwaga damu, bila kumwaga damu. Uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa watu kuungana, uhuru wa watu kushiriki kwa kila kitu wanachopenda bila kuzuiwa. Dini yoyote, kabila lolote, itikadi yoyote, wajione kwao ni Watanzania walio huru katika taifa lao.
Labda neno lako ni lipi kwa kizazi cha sasa na ukielekea kwa sasa tumeadhimisha miaka 100?
Neno langu ni kizazi cha sasa. Nimesema katika mdahalo wa leo kwamba mimi sikubaliani na watu wanaosema Watanzania wamwige Mwalimu. Mtanzania wa kawaida, mlala-hoi, anayehangaika kupata mlo milo miwili kwa siku, amwige Mwalimu kitu gani? Wanaohitaji kumwiga Mwalimu ni viongozi waliopewa dhamana ya kuongoza. Watangulize maslahi ya wananchi wanaowaongoza, watangulize maslahi ya taasisi wanazoziongoza, watangulize ustawi wa jamii wanayoiongoza kuliko kuwataka wananchi wamwige Mwalimu. Wamwige Mwalimu kwa kitu gani bwana? Kwa hiyo wito wangu ni kwamba viongozi warudi nyuma, wamtafakari Mwalimu na tunu zake. Si kila kitu cha Mwalimu kinaweza kufanyika sasa, kinaweza kuigwa sasa. Lakini nafikiri tunaposherehekea miaka 100 ni wakati wa viongozi kukaa pamoja, kujaribu kujikumbusha tunu na msimamo na maono ya baba mwanzilishi wa taifa letu.
Naam,
Tunajua Mwalimu Nyerere amekuwepo kwa muda mrefu, amelikomboa taifa hili la Tanzania. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwake na unaendelea kukiishi mpaka siku ya leo?
Ni vitu vingi sana. Kama nilivyosema, uhuru kujihisi, kujisikia kama Mtanzania, kutembea kifua mbele mahali popote, Nchi nyingi humu duniani na kila mahali nilipokuwa nikijitambulisha ni Mtanzania, watu wanafurahi. Wanafurahi kusikia kwamba ni Mtanzania. Wametujengea kujiamini. Watanzania tunajiamini sana. Tunajiamini sana.
Ya, tumalize tu Askofu Bagonza, unatamani Tanzania ifike wapi tukielekea huko mbele na tukiachana na mambo ya Mwalimu?
Tanzania yetu hii ninatamani tufike Tanzania ambayo viongozi wake wanawaheshimu wananchi, hawawaoni kama ni wapiga kura. Siku hizi viongozi wengi wanawaona Watanzania kwamba ni wapiga kura. Kwa hiyo thamani ya Watanzania ni nini? Ni kura. Wakishapiga kura thamani yao imefanya nini? Imeisha. Natamani viongozi wawaone hawa ni wananchi, sio wapiga kura. Wawaone ni wananchi. Hiyo ndio Tanzania ninayoitaka mimi.
Asante sana.
Tunazompa tunayomwadhimisha leo. Wadhifa wa kwanza ni mwalimu, wadhifa wa pili ni baba wa taifa. Kwa hiyo katika mada ninayokwenda kuwasilisha, mara kadhaa hizo nyadhifa mbili zitatumika, lakini zina maana moja. Mimi ninaitwa Askofu Bagonza wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninafurahi kushiriki pamoja nanyi katika mdahalo huu. Nilimfahamu Mwalimu baba wa taifa tangu nikiwa shule ya msingi. Sikumfahamu kwa kumsoma, bali kwa kufahamiana naye. Na baadaye nilipohamia hapa Bukoba katika shule ya sekondari ya Kahororo, nilikuwa nikifanya kazi kwa sehemu karibu naye nikiwa kiongozi wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi wakati huo. Na hata baada ya kwenda shule za juu niliendelea kuwa karibu naye kwa namna nyingi. Nasema haya kuwajulisha kwamba ninayokwenda kuyasema hapa kuhusu Mwalimu sio mambo ya kusikia, ni mambo niliyoyaishi kwa karibu sana na baba wa taifa. Sasa ndugu washiriki, maadili ya uongozi au uadilifu katika uongozi. Jambo la kwanza, maisha ya uongozi wa baba wa taifa kama kiongozi wa kitaifa yanaanzia mwaka wa 1954 mpaka 1999 alipofariki. Ninalisema hili kwa makusudi. Kabla ya mwaka 54 alikuwa kiongozi shuleni Uingereza, Makerere na kadhalika, lakini hiyo nimeamua kuiacha nje. Tunamfahamu kama kiongozi wa taifa letu kwa mwaka 54, na aliendelea kuwa kiongozi hata baada ya kustaafu, kwa sababu Mwalimu mwenyewe kama sasa tunavyosema ni taasisi, alikuwa taasisi kabla hata ya kufa. Kwa hiyo aliendelea kuwa kiongozi wa taifa letu. Kwa hiyo sio rahisi habari zake kuzifinya katika mdahalo wa siku moja kama ya leo. Habari za Mwalimu ni kama bahari kubwa sana ambayo unaogelea ufiki mwisho, na kwa kadiri unavyosikia habari zake unapata hamu ya kupenda kujua zaidi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sikubaliani na watu, na siku hizi mbili za karibuni nimesikia wanasema sema, sikubaliani na watu wanaotoa wito kwa Watanzania kuwa wamwige Mwalimu au baba wa taifa. Msimamo wangu ni kwamba viongozi wa taifa, wa taasisi, wa familia, mtu yeyote anayeitwa kiongozi ndiye tunatakiwa tumpe wito wa kumuiga baba wa taifa. Mtanzania wa kawaida, mwananchi mlala-hoi, amwige Mwalimu kwa lipi? Kwa sababu habari za baba wa taifa zaidi ni kama kiongozi kuliko kama raia wa kawaida. Na mwisho, jambo la tatu, Mwalimu Hakwenda shule kujifunza uongozi, hakwenda shule kujifunza maadili. Siku hizi watu wanakwenda shule kujifunza uongozi, tumejenga mpaka vyuo vya uongozi. Mwalimu alitengenezwa kama kiongozi na mazingira, na mimi ninapenda kutaja mambo manne ambayo yalikuwa ni shule ya uongozi kwa Mwalimu. Ya kwanza ilikuwa ni dini yake, makuzi yake. Ya pili ilikuwa ni ukoloni. Ukoloni ulikuwa ni shule kwa Mwalimu. Na tatu ilikuwa ni vita baridi, Cold War. Na mwisho ilikuwa ni umaskini wa Watanzania. Umaskini wa Watanzania ilikuwa ni shule maalum kwa baba wa taifa. Sasa baada ya kuyasema hayo mambo matatu, nizungumze kidogo kuhusu mada yenyewe, maadili na uongozi. Wapo wanaomwona Mwalimu kama kiongozi, nakubaliana nao, na wapo wanaomwona Mwalimu kama mtawala. Si kila mtawala ni kiongozi na si kila kiongozi ni mtawala. Hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini Mwalimu alikuwa vyote viwili, alikuwa ni kiongozi na alikuwa mtawala, na vyote viwili alikuwa na maadili ya utawala na maadili ya uongozi. Maadili kwake yalimaanisha miongozo na miiko, miongozo na miiko. Kupitia uongozi wake tulipata miongozo mingi karibu kwa kila sekta, na kwa upande wa miiko aliandaa Azimio la Arusha kama msaafu wa miiko ya uongozi. Mama Kalikawe aligusia kidogo juu ya hili. Na ili kuhakikisha miongozo na miiko inaeleweka vizuri kwa wananchi, Mwalimu alifundisha kupitia hotuba, kupitia mihadhara ya kitaifa na kimataifa, na hakuchoka kujieleza kila wakati kuhusu mambo haya mawili, miongozo na miiko ya uongozi. Ninaelewa mgongano usiokwisha kati ya maadili binafsi ya kiongozi na maadili ya kiofisi, kwamba viongozi wengi wanalazimika kuishi kama watu wawili katika mmoja, kwamba kiongozi unayemwona ofisini ni tofauti na unayekutana naye mitaani. Baba wa Taifa alipenda na kujitahidi kuwa mtu mmoja. Hadharani ni mwalimu na baba wa taifa, na anapokuwa sirini katika maisha binafsi aliendelea kuwa baba wa taifa na mwalimu. Hicho kitu kinaitwa uadilifu, integrity, yaani mtu kusema na kuishi kama unavyosema bila mgongano. Kutokana na msimamo huu katika uongozi wake, mambo makuu matano yanajitokeza kubainisha maadili katika uongozi wake. Mambo matano. La kwanza, heshima. Heshima. Mwalimu aliheshimu watu, tena watu wote. Utu kwake lilikuwa ni jambo la msingi, na aliupigania hata kwa watu waliokuwa na mifumo inayobagua watu wengine. Kwa mfano, siku moja, balozi, utakumbuka, nafikiri ilikuwa ni wakati wa Mandela anaachiwa toka gerezani, akawa anamzungumzia de Klerk. Akasema de Klerk tunaweza tukamheshimu, anaweza kabla hajafika tusile chakula, anaweza kuwa hata akiingia ndani wote tunasimama, lakini ni kaburu. Kwa hiyo huku anamheshimu, lakini wakati ule ule anaendelea kusisitiza kwamba huyu ni nini? Ni kaburu. Bado Mwalimu alipenda kuhakikishia kuwa anawaheshimu watu wote, na ndiyo maana Alichokifanya Mwalimu, wananchi walikuwa kichwani mwake. Akiona kitu kizuri aliwakumbuka wananchi, hakuwakumbuka marafiki, hakukumbuka familia, hakukumbuka chama chake, hakukumbuka dini yake, hakukumbuka kabila lake, hakukumbuka mkoa wake, bali aliwakumbuka wananchi. Aliwapenda wananchi wake na hakuacha mashaka kwa yeyote kwamba anawapenda na kuwapigania wananchi wake. Haishangazi kwamba imani ya tatu ya tano chama alichokiasisi inasema, nitajitolea nafsi yangu kuondoa umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Kwa hiyo imani za chama chake alichokiasisi zilikuwa zinaendana na mtindo wake na maadili yake katika kuongoza. Haya matano, ndugu wanamdahalo, yanamchora Mwalimu kama kiongozi mwadilifu. Alikuwa na uwezo wa kuisema serikali yake, kukisema chama chake, na alikuwa na uwezo wa kujisema hata yeye mwenyewe. Hii dhana ya siku hizi inayoitwa ya collective accountability, uwajibikaji wa pamoja, imekuwa na nguvu sana baada ya Mwalimu kuondoka madarakani. Yeye aliwahimiza watu, tena watu wakorofi, kuhoji na kuanzisha mada tata zinazokorofisha na kufikirisha viongozi waliopewa dhamana ya kuongoza. Siku za karibuni nilifanya maongezi mazito na kiongozi mmoja mzito mstaafu wa serikali yetu. Nikamuuliza, nikasema, lakini kwa nini Mwalimu hatuhumiwi kwamba aliiba mali ya umma na kujitajirisha? Alisita kidogo kunijibu, baadaye akasema, Mwalimu, naomba mzingatie, akasema Mwalimu aliona nchi hii ni mali yake na kila kilichomo aliona ni chake, kwa hiyo asingeweza kujiibia. Yaani mtu kujiibia kutoka mfuko huu ukaingiza huu, hapo umeiba, si vyote ni vyako? Basi ndivyo alivyonijibu. Badala yake akaendelea, aliwaona wanaoiba kuwa wanamwibia yeye, na ndiyo maana alikuwa mkali. Ndugu zangu, tunapoadhimisha miaka 100 ya mtu huyu muhimu katika historia ya taifa letu, tunalo deni kubwa kwake kuliko yeye alivyo na deni kubwa kwetu. Ninawasihi na kuleta wito, mahali ambapo baba wa taifa alifanya vizuri, alipofanya vizuri ni juu yetu na yeye tuna deni kwake. Na kama kuna mahali alifanya vibaya, mimi ninawasihi tumwachie yeye na muumba wake. Asanteni kwa kunisikiliza.